Ikiwa una shaka kwamba mashia ni makafiri, maana waislamu wengine wana shaka.
Unaona hiyo script iliyoandikwa hapo, ukafiri, dalili za ukafiri wa mashia. Sasa tusikilize kwa ukafiri wa mashia uko wapi, tumsikilize.
Mashia itakuwaje kama mtu anatamka shahada? Antamka shahada sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, utasemaje kwamba ni kafiri? Sasa ikiwa utasema kwamba si kafiri, basi wewe unasema maneno haya, wewe kwa mashia wewe ni kafiri, kwa sababu wewe waamini kwamba wampenda Umar na wampenda Abu Bakar as-Siddiq, na Al-Majlisi akwambia hawa wawili ni makafiri na awapendaye pia yeye ni kafiri. Sasa wewe una shaka, yeye hana shaka. Al-Majlisi hana shaka kabisa, akupa wazi wazi, hii hapa chukua.
Kwanza huu ni urongo, maneno aliyoyanukuu si maneno ya Al-Alama Al-Majlisi, ni maneno ya imamu mwenyewe, na ushahidi kitabu cha Kisuni chenyewe, labda shekhe mwenyewe hajui kusoma. Kitabu Usul Madhhab Shia Al-Imamia ambacho ni arudhun wa naqd, kinaleta itikadi za Kishia na kwa ajili ya kukosoa. Katika safha ya 746 anasema hivi: jaa fi al-Bihar an Abi Ali al-Khurasani an maula li Ali bin al-Husayn alayhi salam qal kuntu ma'ahu, nilikuwa na imamu mwenyewe fi baadhi khalawatihi. Anasema hivi, ala tukhbiruni an hadhaini ar-rajulain, kwamba ahabarishwe kuhusu hawa Abubakar na Umar. Mwisho imamu akasema hivi, faqala kafirani kafirun man ahabbahuma, ni makafiri na ni kafiri mwenye kuwapenda. Kwa hiyo ni maneno ya imam, sio maneno ya nani, ya Al-Alama al-Majlisi. Na mpaka sasa hatujapata dalili kwa mujibu wa ile script iliyoandikwa kwamba ametoa dalili zote za ukafiri wa Mashia. Hajatoa dalili za ukafiri wa Mashia, bali anatoa dalili za Mashia au maimamu wa Mashia kwa kufurisha nani? Abubakar na Umar. Ama dalili za kwamba Mashia ni makafiri hakuna.
Cha Haqul Yaqin, na tukasoma kadhalika kule, tumesoma akida yao kwamba yatabarrauna, wanajiweka mbali, wanajiepusha katika akida yao. Yani akida ya Shia haiwezi kusimama mpaka ufanye baraa.
Mpaka sasa hakuna sehemu shekhe amethibitisha kwamba Mashia ni makafiri kwa dalili hii na hii na hii, hapana. Ama katika maneno ya kwamba Mashia itikadi yao haiwezi kusimama isipokuwa kwa baraa, hilo si tu Mashia bali ni kuwa mafuhumu nzima ya Uislamu. Mafuhumu nzima ya Uislamu haiwezi kusimama isipokuwa kwa kutumia baraa mwanzo kabisa. Mfano neno katika kalimatu tauhid ambayo ndio msingi mkuu wa Uislamu, wa imani nzima ya Uislamu, pasina kujali madhehebu ipi au madhehebu ipi, neno la ilaha illallah limejengwa kwanza kupitia baraa. Unatoa kila kitu ambacho ni kichafu, ndipo unaingiza wilaya. Kwa kitu cha kwanza ni la ilaha, hakuna Mungu yeyote, hakuna chochote isipokuwa Allah, ndipo unakuja kuthibitisha wilaya. Kwa kitu cha kwanza ni baraa, unakanusha kabisa nafi, alafu unakwenda ithbat, unathibitisha sasa. Sasa msingi mkubwa ni hilo, na Qur'ani imewekwa imesema wa'lam annahu la ilaha illa Allah.
Aqdamina liyakuna min al-asfali.
Tuseme ya kwamba kwa masuni kwa ujumla hakuna dalili ambayo unaweza ukaishika ukamkufurisha mshia, hakuna. Kwa mfano mchukulie maneno ambapo yeye huyo shekhe wa Kihabi anazungumza kuhusu Abubakar na Umar. Je, ukiitikadia kwamba Abubakar na Umar ni makafiri, umekuwa tayari ni kafiri wewe Shia unaitikadia hivyo? Mimi Shia naitikadia kwamba Abubakar na Umar ni makafiri. Je, nitakuwa mimi kwa hiyo itikadi ndo nimekuwa kafiri? Kwa mujibu itikadi ya Kisuni haioni hivyo, isipokuwa ni chuki za nje ndipo wanasema Mashia ni makafiri, lakini ukirejea katika vitabu vyao hawasemi kitu kama hicho. Kwa hiyo bado madhhabi ya Mashia bado ina nguvu kubwa sana. Huwezi itikadi ya Kisuni haiwezi kumkufurisha Mshia, haiwezekani, kwa sababu ukhalifa na uimamu kwa Masuni ni katika fiqhiyat, ni mambo ya kifiki, ambapo mambo ya kifiki si katika mambo ya nini, Si katika usulu al-aqaid, ambapo usulu al-aqaid ni umur mutaalliqa bi af'ali llah bitauhid, mambo ambayo yanahusiana na vitendo vya Mungu na tauhidi, ambao ni usulu al-aqaid. Kwa hiyo utaona ukhalifa au uimamu, unapozungumzia Abu Bakari kama khalifa, kama wali wa Mungu kwa masuni wao wenyewe, bado ni katika umur fiqhiyya, ni mambo ya kifiki ambayo ni mutaalliqa bi af'ali al-mukallafin. Kwa haivuki kwenda katika usulu al-aqaid, si katika mambo ya kiitikadi. Sasa kama si katika mambo ya kiitikadi, unawezaje kumkufurisha mtu anayesema Abubakari ni kafiri? Huwezi kumkufurisha, kwa sababu ukimkufurisha maana yake umeingia katika itikadi. Na Abubakar na Umar ukhalifa wao na mambo yao yote si katika mambo ya itikadi. Kwa hiyo Uislamu, katika Uislamu na itikadi za Uislamu, Abubakar na ukhalifa Abubakar na haya mambo yote ambayo ni mutaalliqa bi Abubakar wa Umar wa Uthman ni kharij an usuli al-aqaid, an usuli al-aqida. Huwezi kumkufurisha mtu katika mambo hayo.
Waliokuja kupoteza watu siku ya kiyama ndio hawa wawili.